Ni uteuzi ambao bila shaka umezindua majina ya mawaziri wateule ambayo yamewashtua wengi. Farida Karoney ambaye ni mwanahabari tajika na afisa mkuu wa operesheni katika kampuni ya Royal Media Services ameteuliwa kuwa waziri wa ardhi. Karoney alijiunga na kampuni ya RMS Februari mwaka 2009 kama mkurugenzi wa uhariri kabla ya kupanda ngazi miaka michache baadaye. Keriako Tobiko ambaye alihudumu kama mkurugenzi wa hivi punde wa mashtaka ya umma ameteuliwa kuongoza wizara ya mazingira na misitu. Tobiko alipigiwa upatu kupeperusha bendera ya jamii ya Kimasai katika serikali ya Jubilee. Wizara ya masuala ya nje nayo itaongozwa na waziri mteule Monica Juma. Kabla ya uteuzi huu, Juma alihudumu kama katibu katika wizara hiyo hiyo. Hapo awali, Juma alihudumu pia kama katibu katika wizara ya usalama wa ndani hadi mwezi Januari mwaka 2016. Orodha hii ya mawaziri wapya pia imejumuisha Margaret Kobia ambaye ameteuliwa kuongoza wizara ya utumishi wa umma, masuala ya jinsia na yale ya vijana. Kobia amehudumu kwa muda mrefu kama mwenyekiti wa tume ya utumishi wa umma PSC. Mwingine katika baraza hili jipya ni Peter Munyes, mwanasiasa tajika na seneta wa zamani wa kaunti ya Turkana. Munyes ameteuliwa kuongoza wizara ya petroli na madini. Kabla ya kuwa seneta, Munyes alihudumu kama mbunge wa eneo hilo. Peter Munya naye ameteuliwa kuongoza wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Munya ni kigogo wa kisiasa katika kaunti ya Meru. Alihudumu kama gavana wa kaunti hiyo kwa muhula mmoja tangu mwaka 2013. Baada ya kubanduliwa na gavana wa sasa Kiraitu Murungi, Munya aligonga vichwa vya habari kwa kujiunga na muungano wa NASA japo kwa muda mfupi sana. Gavana wa zamani wa kaunti ya Marsabit Ukur Yatani naye ameteuliwa waziri wa wizara ya leba. Yatani aliwahi kuhudumu kama balozi miaka ya hapo awali. Wengine katika orodha hii mpya ni Rashid Echesa, Simon Chelugui na Raphael Tuju. Echesa na Chelugui ambao wameteuliwa mawaziri wa michezo na maji mtawalia wamekuwa wakijihusisha na siasa za humu nchini kwa kiwango fulani. Tuju ambaye anasubiri majukumu ni mwanasiasa na mbunge wa zamani wa Rarieda na katibu mkuu wa chama cha Jubilee. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.